Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Kenya yachukua hatua kuboresha mfumo wa elimu kwa kubadili mfumo wa elimu ya msingi na sekondari, hivyo tarehe ya muhula wa kwanza wa masomo wasogezwa mbele. Wazazi na wadau watoa maoni.
Lazima tuangalie zaidi mahali ambapo watoto wanakuwa, tuweze kutumia lugha ambayo watoto wanaifahamu.
Na leo katika Jifunze Kiswahili tuko Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania BAKITA kupata ufafanuzi wa msemo funga funganya. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 12 mwezi Januari mwaka 2023, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za UN, ambapo leo tunakwenda nchini Kenya kumulika harakati za elimu ikiwa ni kuelekea siku ya elimu duniani baadaye mwezi huu wa Januari. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la nishati ya atomiki IAEA limesema mbegu za mazao zilizopelekwa kituo cha anga za juu mwezi Novemba mwaka jana tayari zimepandwa eneo la ndani na nje la kituo hicho, na hivyo zinapata miali kamilifu ya anga za juu pamoja na viwango vya juu zaidi vya joto kwenye eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa ya IAEA iliyotolewa leo huko Vienna, Austria, mbegu hizo zilizopelekwa na shirika hilo pamoja na lile la chakula na kilimo FAO kwa lengo la kuchunguza athari za miale ya anga za juu kwenye mbegu kama sehemu ya utafiti wa kuimarisha aina mbalimbali za mbegu zinazohimili mabadiliko ya tabia nchi na hivyo kuongeza uhakika wa chakula. Mkuu wa masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths ametangaza kutenga dola milioni 10 kutoka mfuko mkuu wa dharura wa Umoja wa Mataifa CERF ili kusaidia shughuli za misaada ya kibinadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Zaidi ya watu 521,000 wameyakimbia makazi yao tangu kuzuka upya kwa mapigano mwezi Machi mwaka jana 2022, hali iliyosababisha kambi nyingi za wakimbizi wa ndani kuzidiwa uwezo wake kutokana na ongezeko kubwa la watu. Na hii leo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekutana kujadili utawala wa sheria, ambapo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ingawa nchi wanachama, mashirika ya kikanda, ya kiraia na sekta binafsi wana wajibu wa kuchangia katika kujenga na kulinda utawala wa sheria, hali ilivyo hivi sasa ni tofauti na kinachoonekana bado kuna safari ndefu ya kufikia lengo la utawala wa sheria. Akihutubia baraza hilo jijini NewYork, Marekani, Guterres amesema uvunjifu wa sheria ni dhahiri duniani kote, kuanzia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine hadi mizozo inayojikita maeneo mbalimbali, akisema kuwa katika kila ukanda wa dunia raia wanataabika kutokana na madhira ya majanga, mauaji, ongezeko la njaa na umaskini. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Baadaye katika Jifunze Kiswahili hii leo tuko Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania BAKITA kupata ufafanuzi wa msemo funga funganya. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele. Na sasa ni mada kwa kina. Tarehe 24 ya mwezi huu wa Januari ni siku ya elimu duniani, ikilenga kumulika nafasi ya elimu katika kujenga dunia yenye amani na maendeleo. Nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa zinachukua hatua kutekeleza hilo kupitia malengo ya maendeleo endelevu, hususan lengo namba 4 la elimu bora. Mathalan, Kenya imechukua hatua ikiwemo kubadili mfumo wa elimu ile ya msingi na sekondari, na sasa wadau nao wakiwemo wazazi na walimu wana maoni ya nini kifanyike ili mambo yaendelee kuwa bora zaidi. Shuhuda wetu basi ni Thelma Mwadzaya, mwandishi wa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa nchini Kenya. Kwako Thelma.
Umoja wa Mataifa kupitia malengo ya maendeleo endelevu SDG, hususan lengo nambari 4, unasema elimu ni haki ya msingi ya binadamu, bidhaa na wajibu wa umma kutimizwa. Na zaidi ya yote, ili kuhakikisha usawa wa kijinsia katika jamii, elimu sharti ipewe umuhimu na kuwashirikisha wasichana na wavulana. Nchini Kenya, tarehe ya muhula wa kwanza wa shule kuanza imesogezwa mbele ili kuwapatia wazazi na walezi nafasi kujiandaa ukizingatia mfumo mpya wa elimu. Mary Mwangi ni mzazi na anashukuru amepata muda zaidi wa kujiandaa, ila zipo changamoto.
Kujiandaa, obvious lazima uniform zenye watoto walikuwa wameenda nazo shule kitambo sahii zimetaruka, zingine wanafaa kureplaciwa. So hiyo tena nyingine ni school fees. So changamoto ni mingi kulipa hiyo school fees, hizo kubuy uniform zingine. Changamoto ni mingi. Niko kazi, so mahitaji yenye niko nayo, pesa napata, pia nitabidi nizigawegawe, ndio nione kama itanisaidia.
Siku ya Kimataifa ya Elimu huadhimishwa tarehe 24 mwezi wa Januari na hii ni mara ya 5 hilo linafanyika. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeitenga siku hiyo kusherehekea umuhimu wa elimu katika kudumisha amani na maendeleo. Kauli mbiu ya siku ya kimataifa ya elimu kwa mwaka 2023 ni ili kuwekeza kwa umma, ni muhimu kuipatia uzito elimu. Wanafunzi nchini Kenya wameingia kwenye awamu tofauti ya mfumo mpya wa elimu na waliohitimu darasa la 6 wanajiandaa kujiunga na kidato cha kwanza cha elimu ya sekondari. Hata hivyo, changamoto zipo ukizingatia kuwa watarejea kwenye shule za awali za msingi kuanza masomo haya ya kidato cha kwanza. Maureen Gitonga ni mhasibu na mkazi wa Nanyuki na huu ndio mtazamo wake.
Sahii niko na karo, nilijipanga Disemba na ile time kazi ilikuwa poa. So fees kidogo niko nayo. Na sina mahitaji ya school ya uniform juu si aliingia tu juzi na sijamuona for the last one month. So sijui kama amekuwa mkubwa, naenda kumuona next week. So sijui kama amekuwa mkubwa, kama tunanunua uniform mpya. Sasa anasoma hii shule za si ya serikali, lakini sasa vitabu tunanunua, walimu tunalipia.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, watoto na vijana milioni 244 hawaendi shule na watu wazima milioni 771 hawajui kusoma na kuandika. Wasichana wasiofikisha asilimia 40 katika nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara wanashindwa kumaliza na kuhitimu shule ya sekondari, inaeleza UNESCO. Hilo linaashiria tatizo katika elimu ya msingi. Ufasaha wa lugha ni muhimu, anasisitiza Renson Mwembe ambaye ni mwalimu jijini Nairobi.
Dunia ya sasa lazima watu wasome Kizungu, na unapoona wengine ni wazazi, wengine ni washirika wa kanisa. Biblia inasomwa kwa Kizungu, nyingi zimeandikwa kwa Kizungu, mhubiri anahubiri kwa Kizungu wakati mwingine. So tunasisitiza pia kujua Kizungu sana, na ndiposa tunataka waelewe wanaposoma.
Takwimu za UNESCO zinaashiria kuwa kiasi ya watoto na vijana milioni 4 ambao ni wakimbizi hawaendi shule. Ili kutoa msukumo mpya tangu kongamano la Umoja wa Mataifa la mageuzi ya mfumo wa elimu la mwezi Septemba mwaka jana wa 2022 kufanyika, juhudi zinaelekezwa katika kuwashinikiza viongozi kuwajibika ili kutimiza sera na ahadi za elimu. Samuel Otieno ni msimamizi wa mradi wa utafiti na tathmini ya mifumo ya elimu ADAPT katika mpango wa elimu na mtandao unaoongozwa na Umoja wa Mataifa GESHI, na anaelezea.
Tafiti hizi zinaweza kuchangia zaidi ya zinavyofanya kwa sasa, kusaidia wadau na wale wanaotunga sera za elimu kuweza kukuwa na takwimu na vile vile ile tunaita matokeo ya tafiti tofauti tofauti yanaweza kutumika kikubwa katika kupeana mwelekeo ya mipango na miradi na mifumo ambayo serikali inafaa kutekeleza katika sekta elimu.
Utafiti umebaini kuwa kuna tatizo kwenye mifumo ya elimu ya msingi ukizingatia uwezo wa kujua kusoma na kuandika na kufanya hesabu hasa katika vijana. Irene Nyamu ni mtafiti wa elimu na anasisitizia kuwa Wanafunzi sharti wapate maelezo kwa kutumia lugha wanayoielewa.
Lazima tuangalie zaidi mahali ambapo watoto wanakuwa, tuweze kutumia lugha ambayo watoto wanaifahamu na ambayo inaelezea kwa hakika kama ni mtoto ambaye ako katika area ya Turkana na mtoto mwingine anaishi Mombasa, tukisema kuhusu teamwork ama collaboration ama kufikiria na kuweza kutoa solutions kwa society, tukiwauliza wafanye kitu ambacho kitaonyesha kwamba wamejifunza hayo mambo, iweze kuwa ni rahisi mtoto ambaye ako Turkana na mtoto ako na Mombasa wakifanyiwa huo utaini wanatoa kitu ambacho kiko sawa.
Ama hakika lugha anayoelewa mtoto kwa ufasaha ndiyo mujarab katika kumfundishia. Thelma Mwadzaya, UNNews, Nairobi.
Shukrani sana Thelma Mwadzaya kwa mada hii kwa kina. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili, ambapo leo mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Kenya, anatufafanulia maana ya msemo funga funganya.
Funga funganya ni msemo wa kawaida ambao hutumiwa na mtu pale anapokuwa amekasirishwa au anapokuwa anakusudia kumuondoa mtu mahali fulani, au inapotokea ameamua kutoa taarifa mahali kwa mtu kwamba ondoka wewe pamoja na vitu vyako vyote, ondoka wewe pamoja na mawazo yako, ondoka wewe pamoja na kila jambo linalokuhusu wewe. Hiyo msemo huu ndio humaanisha hivyo, funga funganya.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena Jumanne wiki ijayo, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Utapata taarifa nyingine, lakini subscribe pia kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka NewYork.